Naona huna kazi ya kufanya, unanizulia balaa kubwa. Huwahi kunizulia shoga, upo? Huwahi kunizulia mambo kwa ushahidi. Ungekuwa una ushahidi pale, ushawahi kuniona naenda kuchukua dozi, au ushawahi kuniona Mnazi Mmoja au sehemu yote ya kliniki hapo eh. Ah, mimi maradhi yangu shoga yangu Raha Leo yanajulikana. Maana Raha Leo ndo hospitali yangu naenda kupima. Maradhi yangu yanajulikana, gesi, uzito mwingi, maana si shikula. Nini pressure, umenifahamu? Hayo ndo matatizo yangu, lakini mengine sina. Ungekuwa unanuka kakako angeufira. Ningekuwa nanuka kakako angenifira. Nakwambia wei, Aimandu angenifira Nabil mie. Kaniona mtamu bibi na sinuki ndo akautia uboo wake. Mimi na hamaki? Si hamaki shogangu, ni hamakie nini? Na wewe unajulikana mzushi, huna cha kusema, mchafu. Asokujuana kama we mchafu na ukurutu unanuka chini. Kifundi yamemshinda. Alitaka kukua kifundi lakini akasema mau mwanamke yule ni yule ukimtomba anatoka vikojo. Halafu ananuka, hanyonyeki chini. Unataka kusema nini? Wanaume wanakuja wanataka kukua halafu wanarudisha. Yaani ile akili yao ya kukua wewe hawakuoi. Kwani wangapi ushatutambulisha? Kifundi sijui yule mwanamume mweusi wa Botafogo, sijui mwanamume gani. Huyu ndo atakayenioa. Naona unahangaika tu na dunia. Hakuona ni nani anataka ukurutu? Una shepu nzuri, una bodi nzuri, lakini mwenzangu ukurutu na mnuko hakuna anautaka. Mimi sishangai kwa mimi msenge na basha yangu kaka yako. Umenifahamu? Basha yangu kaka yako upo na ubo wake kaka yako, mtu wa mwanzo kumtia mia, hakuna mwingine. Mdudu anao baba yako alokamatwa na unga akakaa miaka chungu nzima. Alipokuja kaka yako akamtukana, hamtaki baba yule. Yule ndo mwenye mdudu uliomweka huko jela. Mimi utakachonizushia watu wanajua sasa kama we mzushi, lakini mimi nikituma mambo humo mambo kwa ushahidi. Usizue kama huna la kusema, usizue shoga yangu. Upo? Mimi utakalonizulia shoga yangu, maana mie wifi yako. Kwa hiyo hata ukinizulia mimi ala sijali hasa. Upo? Alokuwemo yumo, asokuwemo haingii. Upo? Wakati shawa za kaka yako ninazijua zilivyo. Unataka kusema nini? Kila siku alikuwa anakupiga. Akiniona mimi kidogo ndo anajibabaisha babaisha, hakupigi. Kwa sababu gani? Nampa mambo matiamu yasokushia au mtoto wa Kiislamu. Wahi kunizushia shoga yangu wifi yako. Upo? Utatafuta kuwazushia. Ulikuwa ukimzushia Zuena, Zuena amemshinda. Kila siku unagombana na Zuena amemshinda, lakini mie wahi kunizulia shoga yangu, tutapambana, maana mambo yako yote ninayajua, ninayo kwenye kitabu. Upo? Mie ndo Mauzinde mmoja tu mchini, wa pili atokee. Wahi kunizushia Messi Zuena, nakwambia. Zuena wewe ndo ulikuwa ukimzushia mkigombana mkipigana, mie sie. Upo? Tena ninajigamba sasa. Upo? Mie ndo Mauzinde mmoja tu mchini, wa pili atokee. Wahi kunizushia Messi Zuena, nakwambia. Zuena wewe ndo ulikuwa ukimzushia mkigombana mkipigana, mie sie. Upo? Tena ninajigamba sasa. Limemshinda sakata sasa hivi tena anakuja kwenye chaji. Tia chaji simu yako. CT maana si ya kwako. Wewe unamdhamini? Wewe ingekuwa si baba yako kugaia hizo pesa za unga, akauza na nyumba yake, ukafunguliwa hicho kiduka uko bara. Wewe ungekuwa una nini cha maana? Usokusha kuwazima na nguo na kina Hairati Bwe na kina Shadia na kina Fadia na kina Nadia. Ungekuwa na kipi cha maana shoga yangu? Pia uombe dua babako kakustiri. Kakufungulia mwanao kibiashara angalau upate kubadilika, na pia ubadiliki kutwa uko daa, kutwa unamtafuta Omi, unampigia masimu Omi, ukizungumza na Omi, Omi nishakumisi sijui Omi. Mambo yako yote unafanya na Omi bibi, tunahadisiwa. Upo? Tunahadisiwa. Mimi huna la kunieleza shogangu, wala huna la kuniadhiri. Utabakia hivyo kunichafua basi. Upo na kunisema na kunizushia mabaya, lakini huwahi. Yamemshinda Zuena, mimi hayanishindi, maana huyo kaka yako mimi ndo mtu wake wa mwanzo, ubo wake nimeubikirimie. Upo? Nakueleza hivi bayana, wala sikuogopi shoga yangu. Eti mchafu, msenge mchafu, mchafu wewe. Ungekuwa msafi si ungekuwa ushaolewa? Maana mwanamke mzuri kama wewe una bodi yako, una shepu yako, kinachokushindwa watu wa wanaume wasikuoe kitu gani? Wanakuja na kuchokoa, kuchokoa wake wanaondoka. Pale hapafai. Unataka kusema nini?
Omi, nakwambia Omi ananihadisia kila siku mambo yako, we hakuwezi kukufanya mpaka akusafishe, akupanue kuma lako alisafishe kwa sabuni na madole, ndipo akutombe. Uongo kama uongo na kuzushia ni suti. Maana ubaya wa huyo Imandu, wanaume wanakwenda nao, wakirudi wanahadisia yule hivi, yule hivi, yule vile, yule hivi. Ndio ubaya wenyewe. Hawachukui wanaume wenye usiri. Kama mtu kashaona kitu kibaya lakini akamstiri mwenzake, hachukui wanaume wa namna hiyo. Anachukua wale wanaume wakirudi huko kwenye safari yao, bibi wewe anamtangazia na kuhadisia, mwanamke gani yule, ananuka, ana mabaranga, yuko hivi, yuko hivi, yuko vile. Ndo wanaume wakwenda nao, si ndo kama ya huyo Abduli kamchukua huyo Aisha, Aisha anamtangazia mambo yake na kutuma voice hapa, tuamini mambo kwa ushahidi upo. Kama Aisha, wewe kuwa kama Aisha. Nani Aimandu, wewe kama unataka kuzulia watu kuwa kama Aisha. Aisha alivyokuwa akisema hapa anamchukua Abduli na anaomba pesa, tulikuwa tukitumwa ma screenshot bibi, tukitumwa na mavideo na picha za mtoto. Yeye kazipata wapi? Sikamtumia mwenyewe bwana. Kwa hiyo Aisha sisi tunamwamini kwa sababu gani? Katutumia ushahidi kweli kwa yule bwana yuko naye, japo yeye bwana anabisha kwa hayuko naye bibi, lakini sisi tunaamini kwa kweli yuko naye kwa sababu mambo yake yasingekuwa anayajua. Umenielewa eh? Sasa wewe usikae ukazua. Twende tu kituo cha afya, chochote unachokitaka wewe, mimi najiamini, chochote popote unapotaka wewe, twenzetu, halafu majibu utayapata. Mweleze huyo, sio unaiweza shari hivyo, tunaiweza shari, watu wachukwani wagomvi upo. Kwa hiyo atafuta watu wa kuchezea, sio si waimbaji wameimba. Ukitaka kunitusi kwanza nawe jitazame, unayo yako mangapi? Usitaki mauzindi ayaseme. Ukijiona mswafi huna ukurutu, ndio nami uniseme. Ukijiona msafi huna mabalanga, ndio nami uniseme. Dunia hii ya leo tiririri, sio ya kusengenyana tiririri, tumbo liende mbio tiarararara, tafuta dili zamani. Tafuta dito litoa ukurutu wako diadia.